Siku ya leo mwanadada GIGI Money ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram posti ambayo inamfanya mwanadada Zuchu aendelee kujisikia vibaya, kwani tangu hapo awali kabla ya harusi ya Priscilla na Jux walikuwa ni watu wenye furaha yeye na huyo mpenzi wake Diamond Platnumz, ila baada ya Diamond Platnumz kwenda kwenye harusi bila ya Zuchu, Zuchu aliamua kufanya mambo yake mengine, ila sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kila anapoenda katika mataifa mbalimbali, miji tofauti tofauti, lazima aanzishe mahusiano na mwanadada yeyote ambaye atakayekuwa amemfurahisha. Hivyo basi Zuchu ameamua kukaa kimya na kuangalia yanayojiri, kwani amekuwa ni mtu ambaye anakwazika sana na matendo yake. Ebana, kumbukwe Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania na anatumia cheo chake hicho kizuri cha kuwa msanii mkubwa Tanzania, kwani wanawake wengi wanaonekana kumpapatikia au kuvutiwa naye, kwani amekuwa ni mtu ambaye anajiweka katika hali ya matawi ya juu, kwani wao wanawake wote wanaomfuata unakuta wanamfuata kwa sababu ya pesa zake au kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu ameshakuwa ni mtu mkubwa. Na hivyo basi GIGI Money ameamua aposti hiyo taarifa katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuonyesha jinsi gani anamkumbuka Diamond Platnumz, maybe kwenye zile interview zake alizokuwa anafanya awali, na kusema kwamba I swear nimemuota Nasibu, mimi nimekumisi kichaa wangu. What I know is we love each other, mengine mtajijua, kikubwa tajiri hanuniwi, bila kusahau nampenda vile vile na wala sio lazima tuwe karibu kama zamani. In short, mimi kipenzi cha wakaka wa Tanzania wakibishana na fuvu la kichwa chako. I miss his vibe la nyie Diamond Platnumz, he is my favorite. Kwenye upande wa bata sijawahi kuboreka naye wala sijawahi kumboa, basi tu watu hawapendi kula vizuri na ndugu zao, ila bwana vibe la house party ni unyama mwingi unaendeleaga. Hivyo basi hiyo ndio ilikuwa posti ambao GIGI Money ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Imezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuwashauri wasanii wote hawa watatu, hasa hasa Zuchu, kwani yeye ndo mhusika kwenye haya mahusiano? Je, bado yupo kwenye mahusiano na Nasibu au GIGI Money anataka kumovertake? Wewe kama shabiki una lipi la kuwashauri? Usisahau kuacha maoni yako ndani ya comment section. Nasema bye bye.